Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaendelea na series yetu, bado tuko tunaendelea na aina za ndoto. Andika ndoto kwenye mabano, andika jini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naona tu Ijumaa inavyokuwa, kizungumza na John ananielezea Jumamosi inavyokuwa. Kwa ni kitu ambacho kinawatesa sana watakatifu. Sasa kwa sababu tuna mpango wa kupambanua roho, lazima tupite na kwenye hilo eneo. Amen. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 24 mpaka 30.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani na ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma mstari mmoja mmoja na kuelezea. Amen. Biblia inasema akatoa mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini huu mfano ambao anauzungumzia una reflect sana maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Una reflect sana maisha yetu. Kwa hiyo tasoma vizuri hapo na kuna kitu ambacho unaweza kukiona. Amen. Mstari unaofuata, mstari wa 25, anasema hivi: lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Biblia inasema watu walipolala. Kama unakumbuka nilikwambia kwenye kitabu cha Ayubu Jumapili ile nyingine, nilikwambia usiutamani usiku. Na hapa anasema kwamba watu wanapolala kuna vitu ambavyo huwa vinatokea pindi mtu anapokuwa amelala. Andika hiyo. Mara nyingi mtu anapokuwa amelala, mwili wake ndio unakuwa umelala, lakini nafsi yake na roho yake vinakuwa active. Na kipindi hicho, kwa sababu mwili ndio umelala, inawezekana kabisa ufalme wa Mungu ukaja kupitisha vitu kupitia hiyo ndoto, au nguvu za giza zikaja kupitia ndoto. Kitu ambacho huwa kinatokea, huyu ni mwili, ana nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana nafsi yake ikalala, mwili wake ukalala, lakini hiyo nafsi iko hai. Sasa kwa sababu hiyo nafsi iko hai, huyu ni Mungu, upande wa Mungu, na ule ni shetani. Kwa sababu mwili wake umelala, nafsi yake iko macho, shetani anaweza akaleta kitu Akakiingiza kitu ndani yake, afurudi. Alafu huyu mtu anapokuja kuamka anakumbuka habari ya njozi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anaweza akafanya kitu. Mungu akampa njozi au ndoto. Alafu anapokuja kuamka akakumbuka kuna ndoto ya kimungu ambayo nimeiota. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuwa makini sana na kipindi ambacho unataka kulala. Kwa sababu though wewe ndo unalala, lakini kuna falme mbili hazilali. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Hizo hazilali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, na hata ukiangalia tu hata vibaka huwa wanajua muda wa kuja. Wanaanzia saa 9 mpaka saa 10 hapo. Kwa sababu hapo ndio kipindi ambacho umelala na una usingizi mnono. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema, lakini walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Sasa ukiangalia hapa, Biblia inasema kitu kizuri sana. Inasema lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Swali ambalo nataka ujiulize, alianza kupanda magugu ndio ikaja ngano au ilianza ngano ndio ikaja magugu? Manake huyu mtu baada tu ya kupanda ngano na ilivyoanza kuota, adui akaja akapanda magugu. Sasa nisikilize kwa makini. Na Biblia haikuambii kwamba huyu mtu alikuwa na hela akaamua kutafuta hilo shamba akapanda. Sasa wewe unatakiwa kulifikiria hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba imefika sehemu umeamua kwenda kununua shamba. Na kama umeamua kununua shamba, manake hizo hela unazo, si ndio? Kama una hizo hela, manake adui amekuona ukiwa na hizo hela akakuacha. Ukaenda sehemu kama ni Bagamoyo ukanunua shamba, ukanunua labda eka 2, akakuacha. Ukafikiria sasa hapa nataka kupanda tikiti. Ukaamua kupanda tikiti, akakuacha. Ukaweka mbolea, akakuacha. Lakini Biblia inasema ulipolala tu, ye adui akaja alafu akaweka magugu. Kwa hiyo kununua shamba ye hana shida, kupanda ye hana shida, kuwekea mbolea hana shida. Lakini anajua kitu ambacho anataka kukifanya. Ukishapanda tu ngano, yeye anakuja anapanda magugu. Sasa kikawaida lazima ujue historia ya magugu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu magugu kwanza yanabeba rutuba kuliko lile zao original. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipanda ngano alafu ukapanda ukaweka magugu hapo, magugu yatabeba rutuba kuliko ile ngano. Kwa hiyo kitakachotokea, yale magugu yatakuwa makubwa kuliko. Kwa mfano kama una eka labda 2, umepanda ngano zako eka 2 au umepanda tikiti eka 2 hizo, kuna uwezekano yale magugu yakabeba ile rutuba kuliko ile ngano, kuliko hizo tikiti. Sasa kumbuka, magugu ambayo yanasemwa hapa ni katika ulimwengu wa nini? Sio katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa mwili ukienda kuangalia ngano yako, unaiona inachipua vizuri kabisa. Lakini kuna kitu ambacho kimewekwa hapo ambayo ni magugu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tuendelee mbele, anasemaje? Biblia inasema Baada ya kupanda magugu, Biblia inasemaje hapo? Akaenda zake, si ndio? Au Biblia yako inasemaje?
Lakini watu walipolala, adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Mbona eh? Biblia inasema akapanda magugu, lakini hakukaa hapo hapo. Biblia inasema akaenda zake. Nataka nikueleze kitu kizuri sana. Kuna watu wengine akikueleza scenario yake, ukimwangalia unajua kuna nguvu za giza katika ile eneo. Anakusimulia mpaka mwisho. Lakini hata ukijitahidi kuomba vipi, hakuna nguvu ya giza itakayo manifest kwake. Kwa nini? Kwa sababu adui kafanyaje? Hajakaa mule ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao ukikaa nao wakikuelezea, watakuelezea kila kitu ambacho wamekifanya. Na ukiwaangalia unajua huyu ana shida ya nguvu za giza huyu. Kuna eneo ana shida ya nguvu za giza. Unaanza kuomba. Utaomba we, utaomba we, lakini hakuna kinacho manifest. Kwa nini? Kwa sababu adui kaenda zake. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii mara nyingi sana inatokea sana mtu akiwa amekwama kwenye uchumi. Amekwama kwenye uchumi, hakuna kitu anachofanya kinaenda. Na ukijaribu kumwombea, Lakini ukiangalia unaona kuna shida mahali, kuna sehemu tu ana shida. Lakini hata ukijaribu kumwombea hakuna kitakachotokea. Sasa hapo ndo tunahitaji grace ya prophetic. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe huyu adui amekuja akaweka hayo magugu alafu akaondoka. Na kwa sababu ameshaondoka, huyo mtu atakuja katika fellowship, atakuja kanisani, atafanya kila kitu. Anaweza kaanza kuwaombea watu na wakapata breakthrough. Lakini yeye huyo mtu uchumi wake hauendi. Wiki iliyopita nilikuwa na mchungaji mmoja akaniambia naombea watu sana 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 sana. Na Mungu alivyo mwema, watu wengi nikiwaombea wanapata shuhuda zao. Lakini akasema shida ni moja tu. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia wanaenda kutoa shukrani sehemu nyingine, sio kanisani kwetu. Anatoa sadaka huko ya shukrani. Akishatoa sadaka ya shukrani, akaa kidogo, akipigwa kipigwa anarudi pale kanisani. Kwa hiyo mchungaji anawaombea we, lakini sadaka, jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaweza hata wewe ukawa unafanya vitu vingi sana, unatamani kutoka kiuchumi, lakini kila ambacho unakifanya hakileti matunda. Kwa sababu una shida moja tu, huyo adui ameondoka. Kwa hiyo yuko radhi anakuachia, unakuja kanisani kabisa. Jioni anakuwekea mikono, unapokea. Lakini wenyewe wanajua huyu tumepanda magugu. Sasa kuna jambo moja ambalo ni zuri sana kujiuliza. Kwa sababu unapambana kwenye uchumi na ufanikiwi, alafu unapata muda labda wa kufunga na kuomba. Ukiwa katikati ya kufunga na kuomba, ghafla kuna ndoto inakujia. Inakuonyesha uko kijijini. Wangapi wanazotaka hizo ndoto? Unajua uko kijijini. So swala kujiuliza, hizi ndoto zinatoka kwa nani? Nachojifahamu ni kwamba watu wengi sana wameshaambiwa kwamba ukishaota huko kijijini kwenu, huyo ni adui, unatakiwa kumkemea. Bwana Yesu asifiwe.
Kisha ota tu kama ndoto, au unaota unafanya mtihani. Unafanya mtihani, alafu ghafla unasahau majibu au muda unakuishia. Swali la kujiuliza, hizo ndoto zinatoka kwa nani? Nataka unielewe vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sasa shida kubwa ambayo wanayo watakatifu, ndoto yoyote ambayo anaiota ni nguvu za giza. Kwa nikuulize swali. Kwa mfano, umeota ndoto, uchumi wako labda hauendi, ukaingia kwenye kufunga na kuomba. Ukiwa umeingia kwenye kufunga na kuomba, ghafla ukaipata hiyo ndoto. Na hiyo ndoto ni kwamba unaota kama uko jijini kwenu huko. Unapoamka, kitu cha kwanza ambacho unakifanya, unaamua kuikemea ile ndoto. Wakati Biblia inasema, lakini Mungu hutufunulia sisi kwa Roho. Lakini Mungu hutufunulia sisi kwa Roho. Ngoja nikwambie kitu. Mara nyingi sana, mara nyingi sana, ukiota ndoto, kama uliingia kwenye mfungo, kama umeingia kwenye maombi, ukiota ndoto yamkini na kupeleka kijijini kwenu, maana yake huyo sio adui. Ni Mungu anakuonyesha kwamba kuna eneo unahitaji kufunguliwa. Biblia inasema maana Roho hujua mafumbo ya Mungu. Kama anayajua mafumbo ya Mungu, anajua hata habari ya nguvu za giza. Si ndio? Na huyo Roho yuko ndani yako. Kwa hiyo ni rahisi huyo Roho kukufunulia na kukueleza kwa habari ya kijijini kwenu, kwa sababu anakuja na kueleza kwamba ndugu yangu, kwenye hiyo shughuli yako ya uchumi kuna issue ya limitation. Na wewe unapoamka tu pale unasema ay, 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 we shetani, na kuamuru niache kabisa, ndo niko kwenye mfungo sasa hivi. Roho Mtakatifu is very gentleman. Anakuangalia tu. Ukilala baada ya siku mbili anakupa tena ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haiwezekani kabisa adui akakupa ndoto ambayo itamreveal yeye. Haiwezekani. Haiwezekani adui akakupa ndoto ambayo itamreveal yeye, itamweka wazi yeye. Haiwezekani kabisa. Kwa sababu kazi yake yeye ni kupanda magugu na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Roho Mtakatifu akiingia ndani kwako ni kutaka kukuonyesha kwamba kuna shida kwenye kijijini kwenu. Ndio anakupa hiyo ndoto. Lakini kazi ya shetani ni kuhakikisha anaweka magugu alafu anafanyaje? Anaondoka. Wangapi mmewahi kuzikemea hizo ndoto? Najua ni wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haiwezekaniki shetani akajireveal, haiwezekani. Na ngoja nikwambie kitu ambacho Kinawaponza watu wengi sana. Watu wengi wanapoota ndoto kama hiyo, labda anajiota yuko kijijini, anaikemea ndoto, alafu anakuja kwa mtumishi, na mtumishi akipata muda wa kuiombea hiyo ndoto anakuta kuna mizimu mule ndani. Sasa swali la kujiuliza, hiyo mizimu imeletwa na hiyo ndoto kutoka kwenye giza? Haiwezekani. Ni lazima hicho kitu kakileta nani? Roho Mtakatifu. Alikuwa anakualert juu ya vitu ambavyo unavifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu cha msingi, ukishaota ndoto kama hiyo, unatakiwa kumshukuru Roho Mtakatifu. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa sababu nimejua kumbe kuna limitation kwenye familia yangu. Unaenda kwa mtumishi, unamuelezea kile kitu ambacho umekiona, mtumishi wa Mungu anazifumua zile nani nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alinisimulia, nafikiri juzi, Ijumaa au Jumanne nafikiri, alinisimulia ndoto yake nzuri sana. Johnson, upo eh? Kwa hiyo sikilize hiyo ndoto. Nataka akuelezee maisha yake kabla, sawa eh? Yaani maisha yako ulivyokuwa unafanya vizuri, unaduka na nini, jielezee kabla ulikuwaje, sawa eh? Karibu.
Bwana asifiwe. Mimi kwa kawaida nilikuwa najiona niko sawa, sioni changamoto yoyote kwa sababu ni muumini mzuri, nasoma Biblia kila mwaka, na kuna baadhi ambao nimeshirikishwa hata kwenye huduma, nikawa naombea watu na wakaleta matokeo. Sasa ilivyoenda nikawa naona vitu vyangu ni kama vinaondoka. Nilikuwa na magari matatu,
Labda kabla ya hapo, yaani huyu ndugu Johnson alikuwa ni mmoja kati ya watu wanaotoa sadaka sana kanisani, hapa hapa kanisani. Yaani nikisema watu wanaotoa sadaka sana, yeye alikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo alikuwa amefanikiwa kabisa kwenye eneo la nini? La maisha. Endelea.
basi ikawa inanipa wasiwasi, kwa nini hivi vitu vinaondoka? Kwa nini kila nikitoa sadaka na ndio vita inakuwa kubwa? Nikakaa nikafikiria, ngoja sehemu ambayo nilikuwepo nikaanzisha biashara nyingine. Kwa hiyo ikabidi niuze gari langu la pili, nikaingiza pesa hapo, yenyewe ikapotea, likabaki la tatu. La tatu mke wangu akazuilia, akaniambia huwezi ukauza tena. Nikajaribu kuuza kiwanja, familia wakaniambia hapana, hivi vitu wewe unauza na hatuoni chochote unachokifanya. Nikakosa ujanja. Kwa hiyo nikakaa, baada ya muda wazo walikunijia sana kwamba kuna tatizo ambalo lipo, kwa sababu naonaga nina mahusiano mazuri na Mungu na sina tatizo. Kama ni kutoa sadaka ninatoa. Kwa hiyo sioni changamoto yoyote. Kwa hiyo tulivyoenda baada ya muda hivi nikaona hapana, ni lazima niuze hili gari la tatu. Kwa hiyo mwanamke akawa ameficha funguo, anatembea nazo. Baadaye nikapata funguo, nikaenda kuchongesha ya spare. Nataka kulitoa niliuze, akaliondoa, likawa alilali nyumbani, anakuja lakini haji na gari. Siku ninafanya maombi tu hapo nilale, nikaona ameingia na gari. Nikatoka chapu nikaenda kununua kufuli, nikafunga gate. Nikaja nikalala asubuhi, nikawa natafuta mteja, nikaacha kigeti kidogo tu tuwe tunatumia kutoka. Nikafanikiwa kuliuza. Nikaingiza tena kwenye biashara kidogo tu, nikaposti, nika boost kwenye ada ya watoto. Hiyo nyingine nikaingiza, ikapigwa ikaondoka. Nikawa sina kitu sasa. Hata hela ya kula nikawa na struggle. Sasa ndio wazo likanijia, kwa nini nisifunge? Nikafunga siku tatu kavu, sikuona kitu. Tatu kavu.
Endelea.
Sikuona kitu chochote. Nikaamua niongeze, nikasema hapana, ngoja nifunge siku 8. Mungu, ninafunga siku 8, useme na mimi.
Ni kwa nini hivi vitu vyangu vinapotea na nimekuwa na hata na madeni, marafiki zangu wote nimechukua hela zao na hakuna ambaye nimeweza kumrudishia. Ni mpaka nikiona simu naweza nikaiacha hata nyumbani kwa sababu sitaki nione mtu akinipigia. Nikafunga hizo siku 8. Siku ya 6 nikachoka sana, nikasema hapana Mungu, mpaka sasa hivi hujasema na mimi ni nini unanifanyia hivi. Kapiga mahesabu sijui nile, nikaona hapana, ngoja nisubiri. Nikavumilia. Imefika siku ya 7 asubuhi hivi nikawa nimekosa nguvu kabisa. Akaja ndugu wa familia akaniambia hapana, hayo makanisa ya kiroho umeenda ndio unaanza kufunga funga hivi, utakufa, ukula chakula. Nikaona ni kama huyo
Hao wanaitwa marafiki wataabishaji.
nikaona kama hii idea ina make sense. Sijui nitafute ka kitu nikule saa hii maana nikaona hapana, nikavumilia. Ilipofika saa 6 hivi ya usiku nikawa kiukweli nikilala naona ni kama ninakufa kabisa. Yaani hata kuna batani za mwili naona kama zinazima. Yaani nikaamka nikasema hapana. Ikabidi sasa nikatembea kwa sababu sina nguvu, nikatembea mpaka kwenye friji, nikatoa kipande cha tikiti nikapiga. Wale ulikuwa hapo ni mkavu unanisumbua, nikamimina chai huko nikanywa kama supu. Nikapata nguvu, nikapiga mswaki, nikaoga, nikalala kwenye kiti. Nimeamka asubuhi hakuna kitu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu pamekucha asubuhi na hujasema na mimi, ninafunga mwaka mzima. Nitakula chakula mlo mmoja tu ile jioni, asubuhi sitakunywa chai wala mchana. Nikaanza kufunga. Nguvu ikawa ya Mungu ni kama inainuka huku ndani, uwezo wa kuomba unaongezeka na nini. Halafu kuna baadhi ya vitu ambavyo naonyeshwa kwamba niache hichi, nikaanza kudelete kwenye simu yangu, nikaanza kuondoa baadhi ya magrupu, nikawa nanyamaza sana muda mwingi, yani zile madiscussion ya nini, huyu kafanya hichi, si discuss. Basi tulivyoenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, siku moja nimelala pap.
Subiri kwanza.
No.
Kuna watu wanafunga tu siku moja tu. Umesikia shughuli ilivyokuwa eh? Yes. Ukitaka kutoka kwenye hiyo hali ulionayo lazima ujikane.
Ndio siku hiyo nimelala usiku, nikaomba, nikalala kama kawaida, wala sikutegemea chochote. Imefika usiku sana, usingizi ukanipitia. Nikajikuta ghafla ni kama nimehamishwa, alafu nimepelekwa eneo ambalo ndilo niliambiwa ni chimbuko la babu yangu. Yaani ndio tunatokea lile eneo. Nikajiona niko kule, lakini nimefungwa na kuna watu ambao wanatoa oda kwamba huyu afanywe hichi na hichi, hichi na hichi. Nikashtuka kwenye ile ndoto, moyo ukawa unapiga sana. Kama mtumishi alivyoongea, kiukweli nilianza kupambana na huyu babu, yani nilivunja ile ndoto mpaka kidogo nizimie, kwa sababu niliona huku ndio mmekula vitu vyangu, sasa huku ndio kuna changamoto. Paka amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekwambia kwamba ukishaota ndoto, sawa lazima uitafakari, lazima ujue ndani yako unajisikiaje. Kwa sababu yeye alipoota hiyo ndoto akajua ehe, na mababu wamekuja sasa hivi. Kwa hiyo natakiwa kuwavunja mababu, kuvunja hizo ndoto ili aanze kuendelea kuomba zaidi. Lakini kumbe Roho Mtakatifu ameleta ndoto ndani yake. Sapata picha, labda mimi ndo Roho Mtakatifu, nasema kwa mfano. Mimi ndo Roho Mtakatifu, namuona anavunja hiyo ndoto, mimi najisikiaje? Endelea.
Basi nikaiombea sana. Sasa kesho yake ikarudi tena ndoto nyingine, ni za vyakula. Nikaziombea tena sana, nikaona mbona na struggle na hivi vitu na haviondoki, na au maombi yangu yako wiki. Nikawa sasa hata sehemu ya kwenda nyumbani ni kwamba navaa earphone, narudia maombi yale ya roho ya uharibifu na mauti, natembea hata kilomita 6 nikiomba, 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 nikiomba. Nikija kulala inatokea ndoto nyingine, mara za wanawake, yani hii mmesema jini mahaba, hizo ni vitu nilikuwa inafika usiku naona
Njoo, njoo, njoo.
Nataka usimulie kwa habari ya ulivyoenda kufanya kilimo, ilikuwaje?
Na hapo nilikuwa kuna shamba ambalo tulinunua Bagamoyo, nataka nijenge shule. Baadaye nikamshauri mke wangu kwamba nenda kasome masters education kwa ajili utakuwa unasimamia hiyo shule. Baadaye mambo yalivyobadilika, kuna mtu kanishauri kwamba funga maji hapa uwe unafanya kilimo. Sasa nimeweka mbolea, nimepanda. Akaja rafiki yangu akaniambia uta struggle sana na haya maji ya Dawasco. Kuna sehemu Mabwepande nina eneo ambalo ni karibu na bwawa. Twende ukalime huko kuliko kufanya kilimo hichi cha haya maji uyatumia hayo ya bwawa. Nikaenda, nina idea kidogo na mambo ya kilimo kwa sababu familia niliyotoka ni ya kilimo, tumelima, kaotesha nyanya zikaenda vizuri. Watu wakawa, hata kuna kampuni ambayo ilikuja wakaniambia hizi nyanya tunauza mbegu, kwa hiyo tunataka tuangalie jinsi ambavyo tutafanya tutangaze kampuni yetu kupitia kwamba huo useme umenunua hii mbegu kwetu. Nikawapuuzia, nikamwambia mnanilipa shilingi ngapi, ni deal hiyo tufanye.
Chaga huyo.
Basi wakaniambia hapana, sisi tulitaka tutangaze kampuni yetu. Kwa hiyo zikaendelea vizuri. Hata baadhi ya watu nikawa na washauri na wapa maelekezo, wakatamani hata majirani kulima. Sasa zilivyofika karibia nivune, nikaota kuna mdogo wangu ambaye ni marehemu ananisaidia. Nikashtuka kwenye usingizi, nikaombea sana, nikakemea ile ndoto. Siku ambayo imefika sasa, leo ndio nachuma ule mchumo wa kwanza. Nikawa tumetuma picha kwenye mitandao, akatokea mtu mmoja akaniambia nitazichukua zote hizo. Basi tukaongea naye tukakubaliana kwamba niende asubuhi nizichume, mchana atakuja kuzichukua. Na idadi yoyote ambayo itapatikana ziwe labda ni matenga mangapi, yeye atazichukua kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa. Basi tukawasiliana na nini, hata niko shambani namwambia yeye ndio ninaanza. Ananiambia hamna shida, wewe chuma, mimi nitakuja kuzichukua. Kwa hiyo tukazichuma zote, na akasema hata zile ambazo zimeanza kuiva nichumie zote ili nichukue mzigo wa kutosha. Basi tukazichuma zote, tukaziweka hapo chini. Nampigia simu ananiambia, oh, kwa bahati mbaya sitoweza kuja huko kwa sababu kuna mtu mwingine ameniletea nyanya direct hapa, sasa naenda kuchukua za kwako kwa ajili ya nini? Nikachoka. Tukaanza kukimbia soko hili kwamba tuna nyanya hapa na nini, tukaanza kuuza ndoo, tunaita majirani. Baadaye kuna jirani huko hapo, nikamwambia basi naomba hizi tuziweke kwenye floor chini ili zisiharibike. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Basi ndio ananipigia simu, kuna mtu anataka kisado cha 2000. Namwambia uza tu. Kuna mtu anataka sijui za 10,000. Uza, uza, uza. Tukatafuta soko, nilishawahi kuzibeba hizo nikazipeleka soko Bunju. Nikarudi nazo. Nilishampa mtu akazipeleka pale bei ambao alisema, nikasema hapana, zirudishe alafu tukae nazo siku mbili niangalie mabibo kama tunaweza tukapata soko.
Amina.
Amen.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona namna ambavyo shetani anafanya vitu. Na shetani anajua sana. Akishaweka tu hayo magugu, anaondoka. Anakuacha. Unaanza kuhangaika. Ndio maana akauza magari, akaona haitoshi, akafungua hicho kilimo, akawa anavuna, lakini kwenye kuuza akawa hauzi. Lakini shetani yuko anajua kwamba nimeshamwekea yule magugu, mimi nitasubiria nione, nitaona mpaka atakapokwenda. Na ukimsikia vizuri anasema kwamba alikuwa anahubiri pia. Mimi ninaelezea kwa urefu zaidi. Alikuwa anawekea watu mikono, wanamletea testimony. Wakati amefunga, Mungu akamletea ndoto. Akamletea babu yake. Kumbe ana shida ya nini? Ya mzimu. Ndio ulioharibu mambo yote hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize mwenzako, shetani yupo au kaondoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mara nyingi shetani akishafanya kitu huwa anaondoka.
Lakini pia kuna spiriti ambazo zenyewe huwa zinabaki ndani ya mtu, na hizo tunaziita jini mahaba. Kwa nini huwa zinatamani kukaa ndani ya huyo mtu? Kwa sababu zinataka affection na huyo mtu. Ndio kitu ambacho wanakihitaji. Wanatamani kupata affection na huyo mtu. Na mara nyingi inategemea huyo jini mahaba mko katika stage gani. Kwa sababu kuna stage tatu hapo nitaziongelea. Wakati nguvu za giza huwa zina labda mzimu anaweka magugu anaondoka. Lakini kuna hizo nguvu zingine za giza ambazo kwenye mabano nimeandika jini mahaba, huwa zinataka kukaa ndani ya mtu. Sasa wana stage nyingi. Stage ya kwanza, yani nikikwambia hivi wewe tafakari tu kichwani alafu baki umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Stage ya kwanza, kabla hawajakuingia kuna vitu wanavifanya. Namba moja, wanakuletea kwenye ndoto. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoto wanakuletea watu wakifanya tendo la ndoa. Kwa utakapoamka inategemea utafanya nini. Either uzifukuze hizo roho au watu wengine wanaziacha hizo roho. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanakuletea watu ambao kama wanakuletea picha ya watu ambao wanafanya pornography. Kwa mara nyingi huwa inakuwa hiyo ni stage ya kwanza. Na unapoamka either uamue kukemea ama uamue kubaki nayo. Sasa wakishatoka kwenye stage hiyo, kuna stage ya pili. Stage ya pili wanaanza kukuingilia. Kama ni jini mahaba wa kiume ataanza kukuingilia mwanamke, na kama ni jini mahaba wa kike ataanza kumuingilia mwanaume. Baada ya tu ile stage ya kwanza, hiyo stage ya pili, kama ni jini mahaba wa kike, kama akija kwa mwanaume, huyo mwanaume ataanza kujiona ana dalili zote za kuwa mwanamke. Kuna jini mahaba wa kike, sawa eh? Akaja kumuingilia mwanaume, kitu ambacho huyo mwanaume ataanza kukifeel, sawa eh? Ataanza kuona ana tabia zote za kuwa mwanamke. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, haya mambo yote yanayotokea sasa hivi chanzo chake ni rohoni. Kwa jini mahaba wa kiume akimuingia mdada, utakuta mdada naye anapiga matrauza, anaongea yo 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 yo. Lakini shida kubwa ni mambo ya rohoni. Sasa ndio maana hata ukimpeleka huyu mtu kwa wanasaikolojia hawezi kufunguka. Haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe. Tuendelee kidogo. Kwa hiyo hizi spiriti maana yake zinaweza zikaanza mtu akiwa mtoto, ila matokeo huwa yanatokea ukubwani. Ndio maana tunatakiwa kuwaombea sana watoto wetu, sana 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 kuliko unavyodhani. Kwa sababu hatuwezi kujua wanaenda shuleni huko, wanaenda boarding huko. Stage ya tatu, wakiona wamefanikiwa kuwa na wewe, kitu wanachoenda kukifanya, wanahakikisha wanafunga ndoa na wewe. Na hapa ndo mtajiona mko baharini, unavalishwa pete, uko baharini huko. Au unajiona uko kwenye madhabahu fulani, lakini bwana harusi haumuoni, Au bibi harusi haumuoni. Na hizi huwa zinatokea mara nyingi sana. Kuna watu wanaota ndoto wako baharini, na wengine wanajiona kabisa wamekalia kiti cha umalkia, lakini amevishwa pete. Sasa hii ni stage ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kuota hizo ndoto? Hebu nyosha mkono. Yes. Sasa hapo uko kwenye stage ya tatu. Sasa ukiwa kwenye hiyo stage ya tatu, kuna vitu vinatokea. Kwa sababu ameshakufungisha hiyo ndoa. Nao jamaa wana wivu kabisa, yani wivu wa kweli kweli yani. Na sio labda huko unakula kiapo kwamba mpaka kifo kitakapo. Kwa kitu cha kwanza, watahakikisha wanakuharibia mahusiano yako. Na kama uko kwenye mahusiano labda na mvulana, watahakikisha huyo mvulana hafanikiwi kwenye eneo la uchumi. Kwa sababu hapo ndo umeshafunga hiyo ndoa. Kwa watahakikisha haufanikiwi kwenye uchumi, kama ni mpenzi wako au kama ni mumeo au mke wako. Kitu cha pili, kama ni mkeo au ni mumeo, watahakikisha hauna affection na yeye. Wababa na wamama wananielewa sana hapo. Ukimwambia kitu mke wako atakuelezea sababu lukuki. Mara kikaenda, mara kikarudi, imekuwa juu, imekuwa chini. Atakueleza sababu zisizo na msingi. Kwa lakini hata kama uko kwenye mahusiano, huyo mpenzi wako chochote atakachukua anaongea, utahisi kugafilika. Na akikwambia kwa habari ya kukuoa, hautamani. Na ndio maana unakuta kuna wanawake wengi sana ni wazuri, wana elimu, lakini hawaolewi. Mtu anaweza kujiuliza ana shida gani huyu? Mbona ana kila kitu lakini haolewi? Kumbe nyuma yake kuna shida. Kuna huyo jini mahaba. Na ukiamua kwenda kumuoa huyo, hey. Kabla mjapitia hiyo deliverance, utakiona cha mtema kuni. Huyo mdada wanaweza wakamwekea fibroid, uvimbe kwenye tumbo lake, ili asiweze kupata watoto, kwa sababu tayari wana watoto na wewe katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unakuta kunakuwa na vimbe, wakienda wakitoa hizo vimbe, zinakuja zingine tena, zinakuja zingine tena, kwa sababu tayari wana watoto na wewe. Hata kama hujaolewa, hata kama ndio uko kwenye mahusiano, wenyewe wanajua kwamba tuna mtoto na huyu, kwa hiyo hatakiwi kupata watoto wengine. Namba 4, watahakikisha wanafanya kila wawezalo ili mpenzi wako asifanikiwe kiuchumi kabisa. Watahakikisha mwenzi wako hafanikiwi kabisa kwenye hilo eneo la uchumi. Kama ndio mko kwenye mahusiano, utashangaa kila ukiingia kwenye mahusiano, huyo mkaka anapata habari dandas, au kama anafanya biashara, biashara yake inakufa kabisa, unaamua kumwacha, unatafuta mwingine, kwa sababu unakuwa hujajua kwamba chanzo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo stage zote tatu nilizoziongelea, Naamini hauko hata kwenye moja. Nataka kuzungumzia milango ambayo wanaitumia. Namba moja, kufanya tendo la ndoa na mtu mwenye hiyo spirit. Kufanya tendo la ndoa na mtu mwenye hiyo spirit. Sasa inawezekana kwamba ikatoka kwake ikaja kwako ikabaki pale pale ilipo. Inategemea. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, kurithi. Nitaelezea kidogo. Kurithi. Hii inakuwaje? Kuna jini mahaba wa aina mbili. Sawa eh? Mpaka akaitwa jini mahaba maana yake anatoka kwenye maji, si ndio? Lakini kuna jini mahaba anayetoka kwenye ukoo. Ndio maana unatakiwa kuwa makini sana. Unapomchukua mtoto wako wa kike unampeleka kwa babu. Babu, mchukue huyu. Huyu ndo mrembo wako. Anamchukua. Anasema, mrembo wangu, mke wangu, upo. Kwa hiyo unakuta kuna spirit ambazo zinatoka kwenye ukoo. Zikija zinamuingia huyo mtu. Nenda namba 3. Kuangalia pornography. Ni sehemu kubwa sana ya majini mahaba inapita hapo. Sisi ni wanandoa, kwa hiyo mimi na mke wangu tutaangalia porno. Wewe. Kwa sababu watu wote ambao wanafanya vile vitendo vya ngono tayari wana hizo majini mahaba. Na imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia au kuona. Kwa unapoangalia tu zile spiriti zinatoka kule zinakuja kwako. Kuna wakati mwingine hayo majini mahaba yanaweza kumpenda mtu. Yana uwezo wa kupenda kabisa. Soma kitabu cha Mwanzo utaelewa vizuri sana. Wale wana wa Mungu waliwapenda wana wa binadamu wakafanyaje? Wakazaa nao. Na baadaye ikatoka kizazi kinaitwa kizazi cha kina Nefili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo nguvu za giza zinaweza kumpenda mtu. Na huwezi amini, yaani hao kama ni wadada wanawapenda wadada ambao ni warembo. Kama ni wakaka wanawapenda wakaka ambao, kwa wanaweza wakupenda mtu akaja. Sasa wakija kwako kama hauna ulinzi wanaingia. Kama una ulinzi wanakuacha. Lakini mara nyingi wanaweza kuwapenda wadada au wanapenda wakaka. Mara nyingi sana hao wadada lazima wawe ni warembo, na kama wakaka ni wakaka warembo hao ni tusemaje? Handsome. Handsome ni kizungu. Watanashati. Bwana Yesu asifiwe. Na cha mwisho, huwa wanawapenda wadada sana sana kwa wadada. Wadada ambao wanajipodoa kupita kawaida. Toka mdada kaeka hapa nywele zake, kaeka hapa rangi moja, hapa nyingine, hapa nyingine, hapa nyingine. Yaani kama bendera ya Tanzania vile. Ana cheni, ana kikuku. Sasa kama una ulinzi, ni rahisi sana jini mahaba kukuingia. Bwana Yesu asifiwe. Leo inahitimisha kwenye somo la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui swali lako likoje kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la jini mahaba. Kama unaweza kufunga, funga mpaka hiyo Jumapili tutakapoonana. Kama ni 2 kavu, kama ni 3 kavu, usiende 4. Kama ukifuturu kila saa 12, unafunga asubuhi, unafuturu saa 12 sawa, ukafunga siku zako 3. Jitahidi basi hata ufunge siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Ili wiki ijayo tukija, tunataka kudili na hizo spiriti za aina ngapi? 2. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Kuna watu wanapata shida sana. Ndio maana kaka akasema pale kwamba ilazimu wakati mwingine asiende kulala, abaki kama kasimama vile. Kwa sababu usiku wake ni shida tupu. Yamkini una shida kwenye eneo la mahusiano. Yamkini upati mtoto. Kuna vitu vingi ambavyo nimeviongelea humo ndani. Yamkini wewe shida yako sio jini mahaba, ila walipanda magugu wakaondoka. Nakupa nafasi ya dakika 5 Umwambie Mungu kwamba Jumapili ijayo Mungu ukanifungue. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, asante kwa sababu ya kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya kila kitu ambacho nakifanya kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kama ni mizimu, kama ni mizimu imepanda magugu ndani yangu, kama ni mizimu imepanda magugu ndani yangu, Bwana ukanisaidie ili Jumapili ijayo, ili Jumapili ijayo, Jumapili ijayo vikapate kuondoka, vikapate kuondoka, vikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama ni majini mahaba, hata kama ni majini mahaba, hata kama ni majini mahaba, una shida ya affection, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Rapasoko ramando koshakarabae. Endelea kumwambia Mungu.
Tunajiandaa kwa ajili ya Jumapili ijayo. Tunakutumainia wewe na kukutegemea wewe, ya kwamba Mungu utatufungua kutoka kwenye mkandamizo wa mateso kupitia ndoto, kupitia ndoto, kupitia ndoto. Ule mkono wako ulio hodari, Mungu, tunajua hautanyamaza kwa ajili yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, amen.